Ikiwa ni Februari 20, karibu sana mwana michezo ndani ya Cawabe Media. Tuendelee kuzichagiza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Mimi ni Ernest Singana ambaye nakualika leo hii na kwenda kukupitisha kote ambapo unastahili kupitishwa leo hii, lakini nipo na mchambuzi wa zamu Ramazani Handeni Finest, yeye akiwa na details zote na takwimu zote kuhusiana na haya ambayo tutakupitisha leo hii. Kubwa zaidi, taarifa tetesi zinaeleza ya kwamba mnyama Simba awasilisha barua bodi ya ligi na kutaka ya kwamba kwa nini taarifa ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kupelekwa Zanzibar imeanza kutolewa na afisa habari wa wananchi Young Africans. Hii imekaje? Tetesi zinaeleza ya kwamba mnyama Simba amewasilisha barua. Je, inarudi tena kule hatuchezi ama dabi ya Kariakoo imeanza tena kuwa kizungumkuti? Yote tutakupitisha hapa, lakini jitihada za kumpata afisa habari wa bodi ya ligi zinaendelea. Kama tutampata atatupitisha hii taarifa ina ukweli kiasi gani. Rama, upo vizuri
Oi. Yes bana, mimi niko vizuri namshukuru Mungu.
bana? Kimataifa kunako, kimataifa kunasemaje? Kesho ni kesho, weekend nzuri kabisa.
Bana, kimataifa kesho kuna michezo mingi sana ambayo ni mikubwa na mizuri. Lakini iko mingi michezo, lakini tunazungumzia ile mikubwa na yenye ushawishi wa kutosha kwa upande wa taifa letu la Tanzania, lakini pia kidunia. Chelsea atacheza dhidi ya Burnley. Yes, Burnley akiwa anapumulia mipira kweli kweli, yuko chini. Lakini pia Man City na Newcastle ni game to watch. Nilikwambia jana kwamba ni dua hizi kwa upande wa Arsenal wanatakiwa kuomba dua jamaa apate sare ama ashinde.
Arsenal, of course.
Lakini kuna mchezo mwingine kule La Liga Spain ni kati ya Osasuna pamoja na Real Madrid. Ni michezo ambayo tunahitajika kuitazamia kwa ukubwa kwa siku ya kesho.
Bana, weekend ni nzuri kabisa siku ya Jumamosi kesho. Hatimaye EPL inaendelea kule, lakini pia Hispania kule mambo ni mazuri kweli kweli, Real Madrid. Bana, tuanzie kitaifa na tuanzie hapa kwetu Tanzania. Taarifa ambayo imeendelea kuchukua nafasi ni hiyo, lakini kumbukwe mnyama Simba, lakini Young Africans warudi ligi kuu Tanzania bara kibabe. Simba yasafiri kuwafuata Tanzania Prisons kule Dodoma, lakini cha ajabu na cha kusikitisha, mara baada ya siku moja kusalia, TFF na bodi ya ligi wametoa barua ya kwamba wamefungulia uwanja Sokoine Mbeya. Hii imekaje? Lakini haijalishi ya kwamba mnyama atapigia mechi yake pale pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Lakini Young Africans wanawafuata Namungo kule Majaliwa Stadium. Bana, tuanzie na taarifa ya dabi ya Kariakoo ambayo imeendelea kuchukua nafasi. Nikianza kuisoma inasema ya kwamba uongozi wa Simba umeiandikia barua bodi ya ligi TPLB kutaka kujua kwa nini taarifa ya kuhamisha uwanja kutoka Benjamin Mkapa kwenda Amani Complex ilitolewa kwanza na afisa habari wa wananchi Young Africans Ali Kamwe badala ya bodi, na bodi ikaja kutangaza siku ya pili. Hii ni taarifa ambayo kwa mujibu wa tetesi inasemekana Simba imewasilisha barua bodi ya ligi. Tuanze kuchakata hapa. Je, hii imekaje? Wengi mara baada ya kuiona hii taarifa na kuchukua nafasi wakasema kwamba huenda tunarudi tena kule kule kwenye hatuchezi. Ni kweli?
To me ni big no. Hapana, haiwezekani. Unajua kile ambacho kilitokea cha hatuchezi ilikuwa ni mechi ya tarehe 8 ile mwaka jana.
Of course.
Mambo yakawa mengi, mechi ikapelekwa tarehe 15, wengine wakakataa, ikafika mpaka tarehe 25 mechi ndio ikachezwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani tena kutokea kwa sababu mara baada ya yale kutokea, nikinukuu kwa kauli za rais wa TFF Wallace Karia alisikika pia akisema kwamba na kutokana na hiki ambacho kimetokea, hatutataka hiki tena kijirudie mara ya pili. Kwa maana yake sasa ni msimu wa 2026-27 zitakwenda kufuatwa sheria itakavyo na kanuni za bodi ya ligi zitatimizwa jinsi ambavyo zinahitajika.
Sawa.
Ukiangalia tetesi zinasema kwamba Simba wamepeleka hiyo barua kuuliza kwa bodi ya ligi kwamba imekuwaje taarifa za mchezo huu kuhamishwa zitoke mara ya kwanza kwa kutoka kwa afisa habari wa Young Africans.
Sawa.
Lakini kanuni zinaruhusu hivyo, zinahitaji hivyo kwa sababu anayepanga mchezo kwamba ukachezwe wapi, mwenye hiyo mandate ni timu mwenyeji.
Sawa.
Na ukiangalia dabi ya Kariakoo ya tarehe 1 mwezi wa 3, mwenyeji ni Young Africans. Kwa hivyo moja kwa moja yeye ana hiyo mandate ya kuchagua uwanja isiwe tu nje ya nchi.
Sawa.
Tanzania nzima hii achague kiwanja ambacho anahisi ni kizuri, tunaweza tukachezea mchezo wetu wa dabi ya Kariakoo. Japokuwa awali taarifa zilitoka kutoka bodi ya ligi kwamba mara baada ya Young Africans kuchagua uwanja wa KMC katika michezo yake ya nyumbani ligi kuu soka Tanzania bara, na Simba akachagua Meja Jenerali Isamuhyo, taarifa ikatoka kwa mujibu wa vilabu hivyo kuchagua viwanja hivyo kutumia katika mashindano yao ya ligi kuu, lakini mechi ya dabi kwa maana Simba na Yanga, Yanga na Azam, Azam na Simba, Yanga na Singida, Simba Singida, Azam Singida zitachaguliwa uwanja wa kutumia ambao ni Benjamin Mkapa.
Sahi. Mkapa.
Ilikubalika hivyo, sijui tuko sawa hapo?
Upo vizuri.
Lakini Young Africans wao kwa sababu ndio wenyeji walichagua uwanja wa Mkapa kutumia katika dabi ya Kariakoo ya tarehe 1, wakapata taarifa na mamlaka husika ya uwanja kwamba siku ya tarehe 1 kuna tukio lingine litafanyika hapo, kwa hivyo itakuwa ni ngumu wao kutimiza huo mchezo wao. Ndipo hapo Young Africans wakaanza kutafuta uwanja wa kutumia, wakajiridhisha kwamba New Amaan Complex Zanzibar ni uwanja ambao unatosha kucheza mchezo huo dhidi ya Simba Sports. Na ni tukio gani litafanyika hapo halikuwekwa wazi, kwa sababu nimenukuu maneno haya akizungumza afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda alisema hivyo.
Of course, Boimanda, sahi.
Hakuweka bayana kwamba ni shughuli gani itafanyika siku hiyo ya tarehe 1, lakini alisema tu kwamba Young Africans walipowasilisha barua yao bodi ya ligi walisema kwamba wamepata taarifa uwanja Benjamin Mkapa kutakuwa na tukio ambalo litafanyika siku hiyo ambayo itapelekea wao kutokucheza, kutokuwa na wasaa mzuri wa maandalizi ya mchezo huo. Kwa hiyo walichokifanya ni kitu gani bodi ya ligi? Wakafanya uchunguzi wa kina kutokana na taarifa ya Young Africans. Je, ni kweli kwamba siku hiyo ya tarehe 1 kuna hilo tukio ambalo litazuia mchezo kuchezeka? Wakabaini kwamba ni kweli tukio hilo lipo. Kwa hivyo wakakubali na walichokiandika Young Africans kuomba mechi ipelekwe Zanzibar na kujiridhisha uwanja unatosha kuchezea mechi ya dabi.
Shida ya Simba kwa mujibu wa barua kwangu mimi nilivyoifuatilia vizuri, si kwamba wanadauti kucheza mechi Zanzibar, lakini walichohoji ni kwamba kwa nini taarifa ianze kutolewa na meneja habari wa Young Africans ambaye ni Ally Kamwe. Kwako sasa Ally Kamwe alikuwa sahihi kutoa hii kodi mapema pasipo bodi ya ligi kuanza kutoa hii taarifa? Yupo sahihi Ally Kamwe?
Alikuwa sahihi kwa sababu alishatoa taarifa kwa wahusika. Unajua mbaya ni kutoa taarifa kabla wahusika wenye mamlaka yao hujawapa hiyo taarifa. Sijui umenielewa. Kwa hivyo kitendo cha yeye kwanza kwamba Young Africans kupeleka taarifa rasmi bodi ya ligi na bodi ya ligi wakaweka tiki kwamba sawa tumewaelewa. Kwa hivyo swala la bodi ya ligi kutangaza ni wao wenyewe. Lakini kwa maelezo ya afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda amesema kwamba wao wamechelewa kutoa taarifa kwa sababu mara baada ya kuambia na Young Africans na kukubaliana hivyo, bado wakawa wanafanya uchunguzi kufahamu ni tukio gani ambalo litakwenda kuzuia dabi ya Kariakoo isichezeke vizuri siku ya tarehe 1. Wakati huo anafanya hivyo ndio afisa habari akazungumza mara baada ya mchezo kuisha wa klabu bingwa dhidi ya JS Kabylie. Lakini kwa kwamba alikuwa amekuwa kwanza kuzungumza kile, ilikuwa ni sahihi kwa sababu hata wao ndio wa kwanza kupeleka taarifa bodi ya ligi kwamba kuna 1 2 3, kwa sababu wao ndio wenye mandate ya kutosha ya kuhitaji mchezo ufanyike wapi na kutoa taarifa hiyo kwa bodi ya ligi.
Sawa, tukiwa tunaendelea tunafanya jitihada kusikia comment za mashabiki tuone na wao kwenye hii taarifa wanasemaje, lakini najaribu kumtafuta mshabiki kindakindaki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Dr. Mohamed Hamisi atuambie hii imekaaje kwa upande wa Simba Sports Club, lakini hii taarifa kuna namna ambavyo wao kama mashabiki wa Simba imekaaje, tuone kama kwenye line tutampata, tuone mashabiki wanatoa comment gani kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Simu inaita lakini bado hajaweza kupokea. Dr. Mohamed Hamis, tuone anasemaje na kupata comment yake. Bado hayupo kwenye line, lakini kwa namna ambavyo sakata limeonekana Rama ni kama kwa ukubwa huo pengine watu wanaichukulia kwamba hii dabi TFF pengine ukiangalia pale walichokiandika ni kwamba hii haikwepeki. Ni kwamba bodi ya ligi hata wenyewe hawajatoa sababu kwamba ni kwa namna gani mchezo unapelekwa kule, lakini wameangalia kwamba hawataki hii dabi iwe na kisingizio kutokana yes, Benjamin Mkapa tarehe 1 kuna tukio ambalo litaendelea, lakini hawataki ya kwamba warudishe nyuma ama wapeleke mbele.
Yeah, unajua kitendo cha kuzivunja ratiba hizi za ligi kuu Lakini pia ukirejea kwenye utaratibu wa FIFA, FIFA wao nilikwambia kwamba wanahitaji mchezo wa mpira uchezeke, wanazihitaji dakika 90 zikamilike.
Sahi.
Haya mambo ya kughairisha mechi mwisho siku ndio itapelekea mwisho siku sasa FIFA waje waweke kambi takriban mwezi mzima kuchunguza kuna kitu gani kinaendelea nje ya mpira wa Tanzania.
Sahi.
Kwa hivyo na kosa ambalo lilitokea mwanzo, watu wamejifunza, uongozi wa bodi ya ligi umejifunza vya kutosha. Kwa hivyo waliosema kwamba hiyo haikwepeki, that means ikitokea mtu akaanza hizi chokochoko kwamba hapeleki timu sijui kuna vitu gani, moja kwa moja watakwenda kufuata kanuni zinasemaje.
Sahi.
Timu ambayo haijafika kwa muda wa dakika fulani, basi timu ambayo ipo uwanjani inapewa magoli matatu na alama zake tatu, wanaondoka zao. Ndio maana wakasema hii haikwepeki, kwamba ni mchezo ambao iwe isiwe utachezeka either physically au hata kwa kufuatwa kanuni zikakamilika, kwa sababu mpaka hivi sasa kwa mujibu wa maelezo ya afisa habari wa bodi ya ligi ni kwamba Young Africans hakuna kosa ambao wamelifanya.
Sawa, tumechagiza hapo kwa ukubwa sana, lakini nakumbuka hata ile mechi ambayo inaghairishwa dabi ya Kariakoo ulikuwa mwezi Machi ule. Unakumbuka vizuri?
Tarehe 8
Ilikuwa Machi 8 na hii Machi 1. Ni kama vinashabiana hivi.
Lakini Singano mimi naweza nikakuhakikishia kwamba sahau kama hii mechi itaghairishwa.
Sawa, tumechagiza hapo kwa upana sana. Tugusie taarifa kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mnyama Simba amesafiri, lakini pia Young Africans anatarajia kuondoka kwenda Ruangwa kule mchezo wao dhidi ya Namungo. Kwa haraka haraka, kabla ya kuelekea dabi ya Kariakoo, wana michezo timu zote wana michezo miwili, ambapo Simba ana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini Dodoma Jiji, lakini Young Africans ana mchezo dhidi ya Namungo, lakini JKT Tanzania. Ni testi nzuri kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo.
Yeah, of course, ni mechi ambazo zina act kama sehemu ya wao kuweka vizuri ama kutesti mitambo yao. Young Africans na Namungo, lakini Simba kaenda Dodoma. Ukiangalia wamecheza michezo kadhaa tangu Simba wafanye maboresho, Young Africans wafanye maboresho, michezo ya ligi imekuwa ni michache. Wakacheza michezo hii ya CRDB, yote hii inapelekea kujiweka sawa, kuangalia namna ambavyo wanaweza wakaenda kufanya kitu gani kwenye mchezo muhimu zaidi wa dabi ya Kariakoo. Lakini to me naweza nikasema kwamba pamoja na kwamba wana mchezo wa dabi, lakini hata hii ambao wanakwenda kuicheza ni muhimu zaidi. Kwa hivyo swala la kusema kwamba sijui mwalimu hawezi kuanzisha kikosi chake kile ambacho kinahitajika, unaweza ukasema hivyo, lakini anaweza akaanzisha kikosi cha kwanza kwa upande wa mwalimu wa Yanga ama wa Simba, then kwa ajili ya kutafuta matokeo ya haraka. After utashangaa kipindi cha pili, dakika 45 inafika dakika 50 wanapumzisha majeshi yao kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo wa dabi. Lakini ni michezo ambayo pia inakwenda kutoa taswira halisi ya namna ambavyo dabi itakwenda kuwa kwa namna gani. Kama Young Africans atapoteza mchezo ama atatoa sare, unajua pressure inazidi kuwa kubwa kuelekea mchezo, anajua na huno nikienda kutoa sare basi nampa nafasi Simba Sports. Halikadhalika Simba na mwenyewe pia anawaza hicho hicho. Wote wako mkoani na mara nyingi wanapokuwa mkoani sio kwamba wanakuwa katika rhythm yao ambayo tumeizoea. Kwa hivyo kila mmoja anakuwa na hayo mawazo. Ni michezo ambayo kila mmoja anatakiwa kufanya vizuri kwa ajili ya hatua inayofuata. Kama Simba akitoa sare ama akipoteza mchezo, unajua bado pressure inazidi kupanda kutokana na gap la alama ambalo wako nao dhidi ya Young Africans.
Sawa, tumalizie sasa na kimataifa. Pengine weekend ya kesho inakuwa ni weekend nzuri kabisa Jumamosi. Kwa haraka haraka michezo ipo mingi sana. Real Madrid anashuka dimbani, lakini pia Manchester City dhidi ya Newcastle pia wapo dimbani, lakini pia Chelsea yupo dimbani. Ni mechi ambazo tunaweza tukasema ukiangalia ni mechi za ambazo zina take attention sana, hasa mechi ya Newcastle, lakini pia Manchester City, mashabiki wa Arsenal ni kama wanaitolea macho sana, lakini pia alkadhalika Real Madrid. Pengine ni weekend ya namna gani, lakini pia ni mechi za aina gani?
Yes, ukiangalia namna ambavyo fixture ilivyo, kwa maana ya kwamba Newcastle anacheza na Man City japokuwa yupo ugenini, lakini Real Madrid pia dhidi ya Osasuna, Madrid pia ipo ugenini, lakini Chelsea anacheza na Burnley, Chelsea akiwa yuko nyumbani. Tumii ukimwangalia Burnley na Chelsea unaona ni mchezo ambao Chelsea ni unampa nafasi kubwa ya kupata matokeo kwa sababu pia ya msimamo wa ligi namna ambavyo ulivyo, nafasi ya tano, lakini kwa upande wa Burnley yuko katika pia danger zone. Japokuwa unakumbuka Wolves alifanya maajabu, yes, akaipata sare dhidi ya Arsenal, lakini kwa upande wa Burnley mimi binafsi dhidi ya Chelsea siwezi kuweka matarajio makubwa kwamba huenda akafanya chochote dhidi ya Chelsea.
Kwa nini pia tunaangalia kwenye goal conceded na magoli ambayo wanafunga. Kwa wao mpaka hivi sasa wanadaiwa takriban magoli 23. Kwa maana kwamba unaiona ni timu ambayo inaruhusu sana magoli. Sasa ukiwa na timu ambayo ni nyepesi kuruhusu magoli, that means backline yao inakuwa sio bora. Katika football Singano, moja ya sehemu ambayo ni hazina muhimu zaidi ni eneo la uzuiaji, kwa maana kuanzia goalkeeping na beki wake wale wanne ama watano, namna ambavyo mwalimu ataamua kuingia. Kwa nini? Timu inapokuwa inafanya vizuri mbele inakosa magoli, inashinda. Tuseme labda tuchukulie example, timu inakosa sana magoli, haifungi. Then haimaanishi sasa kama washambuliaji hawafungi, nyinyi mabeki mruhusu magoli. Timu ikiwa inafunga magoli mbele kwa maana ya viungo washambuliaji wakiwa wanafunga, wakiwa wafungi, bado backline inahitajika kuhakikisha goli halipiti.
Kwa unachozungumza kwa haraka haraka sasa tukiwa tunamalizia kwamba ni ngumu sana Burnley kupata matokeo mbele ya Chelsea.
Of course ni ngumu sana Burnley kupata matokeo dhidi ya Chelsea kwa sababu safu yao ya ulinzi haiko imara sana. Ndio maana nazungumza hivyo kwa maana ya kwamba ni ngumu.
Sawa. Newcastle dhidi ya Manchester City.
Newcastle dhidi ya Manchester City na yenyewe ni big match kwa maana ya kwamba ni mechi yenye attention kubwa. Ukiangalia Arsenal anaiangalia pia hiyo mechi na kwa namna gani itakwenda kuisha, lakini kwa upande wa Man City mwenyewe anaitizamia kama mechi sasa ya kuhakikisha anatengeneza gap la kutosha dhidi ya Arsenal, nahitajika kupata alama 3, sijui umeelewa. Lakini ukimwangalia Newcastle mwenyewe sio kinyonge, sio kwamba yuko kwenye nafasi ngumu, nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu wa EPL. Lakini ukiangalia pia Newcastle sio moja ya timu ambayo inaruhusu sana magoli. Kwa maana ya kwamba hata ukiangalia kwenye zile goals conceding katika msimamo wa ligi wao wana 0, hawaruhusu sana magoli. Kwa hivyo ukikutana na timu ya namna hii inamaanisha moja kwa moja kwamba defense line yake iko imara. Anakwenda kucheza na Man City ambayo ina njaa na inahitaji ubingwa, ipo katika tunasema ile title race, na wenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanataka kuhakikisha wanafanya vizuri. Kwa hivyo ni mechi ambayo ni ngumu kwa maana ya kwamba Newcastle wanahitaji kutengeneza pia wasaa mzuri kujivuta katika msimamo wa ligi kuu. Lakini ugumu wa Newcastle kupata matokeo ni kwa sababu Man City anahitaji kubeba ubingwa. Na hili ndio gap miongoni mwao, anahitajika kuhakikisha anapata matokeo kwa ajili ya kuweka distance nzuri dhidi ya Arsenal. So to me, nikitizama mechi ya Man City dhidi ya Newcastle ni mechi itakuwa very tough, lakini Man City anakwenda kuondoka na matokeo mazuri.
Nukta ya mwisho, natumai tumechagiza kwa upana sana mtazamaji wa Cawabe Media mwanzo mpaka hivi sasa. Hatuna la ziada. Nilikuwa na mchambuzi wa zamu Ramadhani Ndeni Finest, mimi ni Ernest Singano, hadi wakati mwingine.